أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tunaendelea na majlisi yetu nyingine katika suala zima la kuelezea kadhia ambayo ipo kati yangu mimi Ayubu Mzee ama Muhammad Mzee na mwakilishi aliyetoka katika upande wa salafi wa hovyo hovyo hapa Pongwe, ambaye si mwingine ni Bwana Jamada ama Abu Sufyan Jamada. Na kadhia yenyewe ni katika uthibitishwaji wa uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu, kuwa Allah yupo bila mahala ama Allah yupo anayo mahala. Mimi msimamo wangu na ndio msimamo wa Ahlus Sunnati wal Jamaa, Allah yupo bila sehemu. Huu ndio msimamo. Lakini huyu mwakilishi anayewakilisha salafi wenzake wa hovyo hovyo, yeye uthibitishaji wake kwa niaba ya wenzake huko ni kwamba Allah yupo mahala fulani, yani amempatia Mwenyezi Mungu makazi, alafu anataka abaki kwenye Uislamu safi, jambo ambalo haliwezekaniki hata kidogo. Ndugu zangu Waislamu, ukiangalia hata ile mfano mtu adai kwamba Mwenyezi Mungu yu juu ya arshi, ndio anapopatikana hapo, yu juu ya arshi kwa dhati yake, kwamba yuko juu ya arshi kwa dhati yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yake asema wayahmilu arsha rabbika. Twende ile kiakili tu kabla hata kupelekwa kwa wanazuoni. Mwenyezi Mungu vile asemavyo, wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamania, wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamania, asema na wataibeba arshi ya Mola wako, wataibeba. Wakati huo sasa tukumbuke Allah kwa dhati yuko juu ya arshi. Sasa asema wataibeba arshi ya Mola wako siku hiyo, malaika nane taibeba ile arshi ya Mola wako, ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Sasa Mwenyezi Mungu yuko juu ya nini? Ya arshi. Maana yake kaambatana nayo ile arshi kwa dhati yake. Hawa mabwana wakiibeba ile arshi, ina maana Mwenyezi Mungu naye itakuwa kafanywaje huko? Kabebwa. Tu pamoja. Mwenyezi Mungu itakuwa kabebwa. Hebu angalia katika akili, je, jambo hilo laingia akilini? Yeye na nyumba yake Mwenyezi Mungu kabebwa.
Yaingia akilini jambo hilo kwamba wewe uje useme Mwenyezi Mungu yuko kwa dhati yake, alafu usingizie wanawazuoni kwamba hawa pia wanathibitisha kwa Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake. Alikwambia hivyo bwana Jamada ni nani? Jamada, nimegundua mimi kwa mtu huyu ni kwamba uelewa wake bado ni mdogo kabisa. Yaani ule uelewa wake ule bado ni finyu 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 kabisa. Sasa na mtu akija asiniangalie mimi, wala usiangalie kwamba ukasema kwamba huyu mropokaji. Mimi siropoki, mimi nanukuu. Wewe Jamada ambaye ni mwakilishi uliotoka kule katika grupu la salafi wa hovyo hovyo wa hapa Pongwe, mkadai usalafi ambao hamko nao usalafi huo, mmekaa hovyo kutoka wa mwanzo wenu mpaka wa mwisho wenu, alafu madai kwamba ule uelewa wenu mnaoelewa vibaya vibaya kuwa eti ndio usalafi sawa. Usalafi wa hovyo kabisa. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asije akanipa hata chembe katika moyo wangu ya kutamani kuingia katika usalafi wao hawa wa ajabu ajabu. Huku tuliko huku ndio kwenye usawa, huku tuliko huku ndio kwenye usawa, na ndio waliopita mababu zetu. Nikisema mababu, watu wakusudia hawa mababu waliotuzalia mama zetu na mababa zetu, nazungumzia wale mashehe zetu hao. Huu upande huu ndio upande uliokuwepo sawa, na ndio huu upande ambao waliotuachia mababu zetu, huu ambao mashehe zetu, ndio upande ambao umenyooka uko sawa na mababu zetu waliotuzalia mama zetu wenyewe, wakatuiamri tu kuona kwamba shekhe fulani kafanya jambo hili ama kasema jambo hili, ngoja na mimi nipite katika msimamo huu huu. Maana leo watu wanaona kana kwamba kule kujitia katika ule usalafi wanaouita usalafi wao wa hovyo hovyo. Sasa mtu akijitia katika ule usalafi aona kama ndiyo digital, alafu akibakia huko aona kama ni analogi. Hii ni dini ya Mungu, mtaenda unguzwa. Yaani uwe ni kijana, uwe ni mtu mzima, uwe ni mwanamke, ukiipeleka dini hivyo utaenda unguzwa. Mimi narudia tena, hapa ni kitabu bwana, hapa ni kitabu ndio kinachotembea hapa, na wala hakuna haja ya kutishana, sio hivi hivi hivi. Hapa bwana Jamada, naomba uelewe ni kitabu. Sasa kama ukiangalia katika muktadha wetu tuliofanya jana, huyu bwana nilivyomsuta, maana nimemsuta kisawasawa, ni kwamba yeye amekosa pa kushikilia, akaenda kushikilia ili kuitafsiri aya ya Mwenyezi Mungu kwa aya nyingine, ambayo aya nyingine hiyo katika Suratul Anbiya tayari ishaonyesha kwamba hao ibadur rahmani ni malaika. Kule ni mahsus kwa kuangalia siyaqul kalami. Hakupitisha hata mwanawazuoni mmoja aliyetafsiri Qur'ani kwa mujibu wa alivyotafsiri yeye kwamba ile wa huwa alqahiru fawqa ibadi, hiyo ibadi hiyo ni malaika. Mimi nikakutolea tafsiri ya Tantawi, nimekutolea tafsiri ya Imamu al-Qurtubi, nimekutolea tafsiri ya Imamu Tabari, tafsiri ya Imamu Tabarani, wote nimekutolea. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawa ndio uelewe waliofasiri hii Qur'ani, na sio huyo. Kuna kina Ibn Kathiri, tafsiri mnazo za kina Ibn Kathiri, mweza mkatazama hapo hapo mlipo mkiona kwamba mimi nadanganya tafsiri ya Imamu al-Qurtubi, na ukiona kwamba hapana, maneno haya hawa bwana, mbona kina Imamu al-Qurtubi wametafsiri hii ibadi ya wa huwa al-qahiru fawqa ibadi ni malaika, njoo nsute au njoo na mimi nitakuonyesha tafsiri yangu ya Imamu al-Qurtubi, tukutane mtukati, hakuna wasiwasi katika jambo hilo. Lakini wewe huna. Sasa akataka kuleta talbisi. Talbisi manake ni kutatiza, umeelewa? Ni kutatiza mtu ambaye kakosa mashiko. Sasa atakasimamia ule upande wake ambao wazi hauna mashiko, sasa anachukua jambo huko na kufafanizia hivi, ndio anakuletea ile talbisi, kuliaminisha jambo la huku kuwa kweli, kumbe si kweli, na hajakuwa mwenyewe pia ajua kwamba sio kweli. Na ndio maana hapa nikamsuta napo. Alafu aya hii hii wa huwa alqahiru fawqa ibadi, hii fauqa ye akaitumia kwamba ni fauqiyatul makan. Nikamwambia hapana, nikawataja kina Imamu al-Qurtubi, Imamu Tabari na Imamu At-Tantawi. Wote hawa nilivyowataja, maana yake na maanishia yeye kwamba hawa wote wamezungumza hiyo fauqi, hiyo fauqa ya hapo ni fauqiyatil makanati warutba, wala sio fauqiyatil makan waljiha, haipo kwa namna hiyo, na ndio ukweli ulivyo. Sasa huyu bwana nikamsuta, na narudia tena, yoyote atakayekuwa na itikadi kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala yujuu kwa dhati yake, huyo ni kafiri tu. Yani hiyo atajijua mwenyewe, huyo ni kafiri tu. Lazima tuambiane ukweli. Yoyote mwenye itikadi ya kumdhanishia Mwenyezi Mungu dhana ya viumbe vyake, anavyokuwa na kiumbe na yeye kumfananisha Mwenyezi Mungu naye awa vile vile kama viumbe, wewe ni kafiri. Sasa habari ya kusema Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake, lakini hatutakiwi kuuliza hii habari ni ya urongo hii. Yaani ukishamjalia dhati tu Mwenyezi Mungu mahala fulani, lazima tukuulize hii hamna wasualu anhu bid'a. Ile wasualu anhu bid'a, yule Imam Malik hajapita kwa mtu ambaye kwamba labda kamweka Mwenyezi Mungu kwa dhati. Yeye kasema tu kwamba yule Arrahmanu ala al-arshi istawa, kutokana wao masalafi saleh walikuwa hawakuiletea zile tawili, wao wenyewe walipita tu, wameishia vile vile Arrahmanu ala al-arshi istawa, kakoma sehemu hiyo, hakuna tawili, hakuna nini. Ndio maana akasema wasualu anhu bid'a. Lakini sasa wewe bwana ukaleta kwamba ile waitia na dhati, kwani kuna salafi swalehe gani katika qurunu thalatha, yani kutoka alqurunu alawwal na alqurunu thani, kadhalika la alqurunu thalith, ni salafi swalehe gani aliyewahi kuipitisha hii arrahmanu ala al-arshi istawa kwamba ni kwa dhati yake? Ni salafi swalehe gani aliyewahi kufanya namna hiyo? Sasa hapo kuna vitu lazima ukizungumza, bwana Jamada, muwakilishi wa salafi wa hovyo hovyo, ni lazima tukuulize. Lakini sasa ile hakuna kwamba sasa wasualu anhu bid'a, tuachie huko. Hii dhati umeisema wewe, hii dhati wanahitaja wao mawahabi, hii dhati mawahabi ndio hukazana na kuisema dhati, lakini hakuna hata mmoja katika salafi swaleh aliyewahi kuitaja dhati, hata huyo hata mmoja. Sasa jawabu litabaki tu vile vile, Allahu mawjudun bila makanin wala yajri alayhi zamanun, itabaki tu vile vile. Hii kaida haiwezi ikafutika. Kwa nini? Laisa kamithlihi shay'un, Mwenyezi Mungu yuko hivyo. Usichukue aya mutashabihati alafu ukaifanya ni kama aya muhkamati, haipo kwa namna kama hiyo. Na ndio maana nikakusuta nayo hii, wa huwa alqahiru fawqa ibadi. Nimekwambia hapa nitakwenda nukta baada ya nukta, kila sehemu ambacho takuwa ndio kipengele tutanata na sehemu hiyo, mimi nitakusuta. Haya, katika ile klipu ya kwanza kabisa ya siku ya Alhamisi, klipu ya kwanza, masiku ya Alhamisi kumekuja klipu tatu. Sasa ile klipu ya kwanza katika vipengele ambavyo alikuwa vipo katika klipu ile, tuliacha jana kusoma klipu kipengele kimoja katika vile vipengele vitano nilivyoviweka, ambapo tulikuwa ile arraddul muhriqu ala alhadhayani almufriti. Nikamwambia tu kwamba hii alhadhayani basi alikuwa uzuri ni kusema kwamba ni uzuri zaidi, na ndivyo asilimia 99.99 watakiwa usome ala alhadhi ama ala alhadhai. Sawa? Hii alhadhayani, lakini anaweza akaja akasema sijakosea. Yaani unajua kuna vitu vingine mtu kwa umekosea kiri tu au kaa kimya. Kiri au kaa kimya. Maana ni hadha ya hadhi ihdhi hadhiyan hadhayana, maana hadhayani ile hadhayanan, alafu ismu fa'il hadhayana maana ni masdar, alafu ismu fa'il yake ni hadhin, yani hadhin, au tuseme hadhi, maana hadhin kwa kuiondoa ile yeye pale. Mambo mengine ya kinahau au ya kisarfu alikuwa ni hadhi iwe hivyo, au hadhau ndio ismu fa'ili yake. Sasa yeye kaitafsiri ya hadhayani ki ismu alfa'ili, ameitafsiria ile hadhayani ki ismu alfa'ili. Lakini haya tuache, maana wakati mwingine tuambiwa masdari nayo inakuja kwa maana ismu alfa'ili. Je, ni masdari zote? Swali litakuja hapo, je, ni masdari zote? Lakini huko tuache, maana inaweza kapata njia kutomana wenyewe wakwambia shida kubwa usishikwe tu. Lakini siku ya pili nakuomba ukija usirudie hii alhadhayani. Huko tunaacha, lakini nakuomba siku ya pili ukirudi usirudie ile ukasema alhadhayani, sema tu alhadhai.
Ala alhadhai, sio ala aladhani, ama alhadhi itakuwa bora, usirudie siku ya pili. Lakini tumegundua pia hadhau ni wewe bwana Jamada, yani hadhau ni yeye, alafu asingizia mimi. Mimi bana nimenukuu nini? Kila nilipopita nimeenda na wanawazuoni, kila sehemu mimi nimegusa wanawazuoni, sijajiendea tu. Sasa tumegundua kwamba huyu ndo hadhau kwa sababu yeye hana tafsiri ya wanawazuoni. Tukaja na mada mpaka tukaishia pale katika wa huwa alqahiru fawqa ibadi, ambayo yeye alisema waqalu ittakhadha Allahu waladan subhanahu bal ibadu mukramun. Hii bal ibadu mukramun ya waqalu ittakhadha Allahu waladan ndo akaitegemea, ndio aya hii ndio tafsiri ya ibadu ya hii wa huwa alqahiru fawqa ibadi, ndio mategemeo yake Jamada alipoyategemea. Sasa usimropokaji hadhau yeye, alafu ananiambia mimi ni hadhau. Mimi nakupa tafsiri za wanazuoni waliofasiria, na nyinyi simwasema ala fahmi salafil umma. Mimi nakupa hivyo. Sasa mbona umetafsiri unavyojua wewe, au ndio salaful umma? Tukuulize bwana Jamada, maana wewe ndio umetupa tafsiri hizi, si waja'alul malaikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Basi tukuulize bwana Jamada, mwakilishi wa salafi wa hovyo hovyo wa hapa Pongwe, tukuulize hivi, kwani wewe umezaliwa mwaka gani katika ile mwaka wa kwanza hijiria mpaka mwaka 220 ambao ni al-qurunul mufaddala? Yani katika al-qurunu thalathatul mufaddala, wewe umezaliwa mwaka gani hapo? Maana nawe umetoa tafsiri zako hapo kwamba tafsiri yako wewe ni kwamba aya ile ya suratul Anbiya iende kwa tafsiri aya ya suratul An'am aya 61. Mambo ya ajabu kabisa. Haya, tuendelee mbele katika kadhia sasa hii ya leo, lakini naomba tu watu waelewe kwamba Mwenyezi Mungu hayuko juu kwa dhati yake. Mwenyezi Mungu hayuko juu kwa dhati yake, kwa sababu huyo Mwenyezi Mungu kuwa juu kwa watu kuona kwamba sabbihisma rabbikal a'la, hii sabbihisma rabbikal a'la ama yuwa subhana rabbiyal a'la, sasa hivyo subhana rabbiyal a'la au wa huwa al-aliyyul azim, wa huwa al-aliyyul azim, na Mwenyezi Mungu yeye yuko juu. Ile ni juu kiutukufu, kwa sababu ile al-aliyu Mwenyezi Mungu alikuwa yuko juu kabla ya kuumba juu. Na wao wajua, sio kama hawajui. Na kama hajui basi ndo nakufundisha hivyo bwana Jamada. Wewe utakazana tu. Kaa chini usome, hana elimu. Mimi nasoma na ndio maana nakupa vitu hivi ambavyo huwezi kuvitungua. Nasoma na ndio maana nakupa vitu. Mimi nasoma usiku na mchana. Wala sio kaniona tu natembea tu hivyo kana nini, nasoma usiku na mchana. Na ndio maana nakupa vitu hivi vitu ninavyovitoa uwezo ukatungua wewe wala mashekhe zako. Wallahi wa billahi wa tallah. Kwa sababu ingekuwa nasema maneno yangu ingekuwa sawa, lakini kwa kuwa natumia adilla kutoka kwa wanawazuoni, huwezi ukatungua wewe wala wewe shekhe wako. Shekhe wako hana elimu hata kidogo ya kumzidi Imamu Dhahabi, hana elimu hata kidogo ya kumzidi Imamu Ibn Kathir, hana elimu hiyo, hana hata kidogo. Sasa nikizungumza vitu hapa na nukuu wale, usije ukanitazama mimi. Maana mabwana walivyo, yani sasa hivi walivyo, kazi yao nkutafuta kosa afu adili nalo. Yani mfano sasa hivi ushasikia siku moja kuna mtu mmoja katika wao anipigia simu ananiambia, bwana kuna video yako bwana, mimi nimeiona huko mjini, umevaa nguo ya CCM, umevaa nguo ya CCM alafu umeshika chakula unakula huko Tanga mjini. Nikamwambia ndio. Tatizo liko wapi? Oh bwana, wajua taletwa maneno ya Ibn Taymiyyah kwamba mwenye kujishughulisha na siasa atakuwa ni kafiri. Mwambie alete na yasubiri. Sasa maana yake ni nini? Yaani wameenda chukua video kwamba ameenda chukua video ya CCM, yani maana yake pale akutafutia wewe kasoro. Yaani madai za huku za mshinda atafuta kasoro za huko kwamba huyu jamani ni mwanasiasa huyu, kada huyu. Mimi sidili na mimi. Yaani nikiwa CCM, nikiwa Chadema, nikiwa wapi, usidili huku. Njoo hapa kwenye haya, kwenye wanawazuoni ndio tunapata kitabu tu. Hapa tunazungumzia dini, hatuko katika ulimwengu mwingine hapa. Tupo katika dini, hapa ni kitabu. Maana yake ni nini? Ni kutaka kwenda kutafuta ile sasa kasoro kasoro. Yaani watu wengine sasa hivi wanawinda, kika kidogo wapigwa kamera. Hizo hizo picha ambazo kwao ni haramu lakini ziko ndani ya simu zao. Kazi yao chukua zile picha kwa ajili ya kuwapiga wenzao, afu yeka kwenye simu yake. Namna walivyokuwa akili zao ni mbovu wa wasalafi hawa. Alafu wadai ndio usalafi sawa. Usalafi gani uliokuwa na wewe bwana? Sasa Jamada nimemwambia nitamtafuna. Nitamtafuna vizuri tu. Na nimeanza kumtafuna.
Yaani ikiwezekanika mimi nammeza. Yaani kama itakuwa hatonielewa huyu nammeza kabisa. Na nikizungumza hivi asijakajua nimemaliza. Tuna wanawazuoni kama 800. Kwanza ni wanawazuoni wote, hakuna anayethibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yu juu kwa dhati yake. Kama yeye alivyomtaja yule Imamu Sijizi, si ndio kaitaja pale kwa dhati yule Imamu Sijizi. Isubirini sasa siku nikifika, ima ni kesho ama kesho kutwa, alafu waone nimkomeshe na huyo Asijizia. Na kashaino mimi nampa habari kabisa ili akatafute tu kabisa. Nitamkomesha naye yule yule Asijizi. Sio kutaka kuchukua maneno muwatungie tungie wanazuoni alafu muje mthibitishe kwamba mwanazuoni huyu kasema. Haya. Huyu bwana katika ile clip yake mwisho mwisho kule akakosoa kwenye fi, yani ile fi. Yeye akasema ni kwamba ile fi maana yake kwamba ni maana yake ni ya istila ile kwenye aamintum man fi samai. Mimi nilivyotafsiri ile fi samai katika mbingu, asa akasema mimi tafsiri kidharfu. Asema yeye kwa kuwa akasoma Ajurumia, yani mimi sasa kwa kuwa nimesoma Ajurumia, mimi kwa kuwa nimesoma Ajurumia pekee, basi mpaka hivi leo kama itakuwa nimesoma Ajurumia, wallahi walimu wangu watakiwa wapongezwe. Yule shehe wangu pia atakiwa apongezwe kama ni Ajurumia tu nimeisoma alafu nawakomesha namna hii, basi mwalimu wangu ana haki ya kupongezwa sana. Tena mpongeze bwana, usidharau ukasema kwamba njoo usome huku kwetu sijui nini. Mimi shekhe wangu vitu anavyonipa shehe wako wewe hawezi kunipa. Naomba ulielewe. Huyu shekhe wako huyu wa salafi wa ovyo ovyo hapa Pongwe hapa, anavyonipa shekhe wangu mimi maalumati, shehe wako wewe hawezi kunipa hata kidogo. Adabu anazonifundisha shekhe langu, shekhe wako wewe hawezi kunifundisha hata kidogo. Nikwambie tu ukweli, sina chembe, sina matarajio, sina lolote la kusema kwamba mimi naweza nikakaa hapo kwenu nikasoma. Sisemi kama shehe wako hana elimu, ila sina chembe ya mimi kwenda kukaa nikasomeshwa na yeye, kwa sababu katika kitabu cha tasawuf sijakuja nacho, ile Ta'limul Muta'allim, Ta'limul Muta'allim, kasome hiyo Ta'limul Muta'allim. Lakini kitabu cha tasawuf kama utakiweza, haya tuna adabu zetu sisi za kuangalia kwamba wapi pa kwenda kusoma. Sasa katika vigezo ambavyo mimi naweza nikasema natakiwa nende nikasome kwa shehe wako, havipo vigezo hivyo. Naomba ulielewe kwa namna hiyo. Hiyo markazi yenu hamna vigezo hivyo vya kuniambia mimi nje nikasome hapo. Mimi nitasoma kwa hawa wazee wangu hao na kwa maalumati wanayonipa hapa, na ndio maana anawatungua kila anayejaribu kusimama na mimi. Nimemtungua yule muuza kanzu yule, nimemtungua kisawasawa, nimemtungua kweli kweli, yani sio kama nawaambia utani. Ni mtu hapa hapa Pongwe ajifanya alikuwa ni shekhe na nini, lakini nilimtungua kweli kweli. Nilimtungua pale kwa sahibu yangu mzee wangu Darwesh Muhidina pale baada nyuma ya msikiti wa Ijumaa, nilimtungua kisawasawa, sio kama nafanya utani. Alafu barabarani pale ujuka katika nyumba ya Hussein Mkumbira marehemu, Mungu Abrahamu, naye pale pale nikakutana naye tena nikamtungua kisawasawa. Hana hamu na mimi mpaka hivi leo, hana hamu kabisa kabisa. Akatokea mwingine naye nikamtungua, alikuwa mada ya dhikri baada ya swala kwa sauti. Mimi niko msikiti nasema msikiti wa Ijumaa pale, yeye asema katika msikiti wao pale hapa katika hii salafi ya ovyo ovyo hapa Pongwe. Yaani kama nilimtungua kisawasawa, sio kama nafanya utani. Na akiona haamini arudie tena ile mada. Nilimtungua kisawasawa, yupo humo, hata salamu hatupi. Atembea na kijipikipiki kisichokuwa na sauti, hata salamu hatoi. Nikini nilimtungua kisawasawa, wenyewe alikuwa muita mwana wa zuoni. Kaja huyu mwingine mwaka jana katika mwezi wa mfungo sita akazungumza siku ya Ijumaa kuhusiana na maulidi, eti kwamba maulidi hayafai, akatoa maswali yake 10. Nimejibu moja tukakimbia, jenge jibu mawili, umji singekuwa hayupo kabisa. Mawili tu singekuwa umji hayupo kabisa. Maana ili moja tu pia hatumuoni, lakini tunafanya kusikia yupo. Yupo, yaani tunafanya kusikia hivyo, yupo, lakini ukizunguruka umuone. Je, ningepiga mawili singeambiwa kasafiri. Sasa na wewe jamaa umekuja waingia tu kichwa kichwa tu, wala umeshindwa kunisoma wewe, utabaki yani kazi yao sasa nabaki tu kaa chini bwana usome Wewe huna elimu wewe. Huu ni wimbo, mimi sitishwi na wimbo ule ambao kila siku kaeni chini msome, maana onekana wenye elimu ni wao tu. Yaani wanajiona wenye elimu ni wao tu. Asiyesoma kwao basi anakuwa hana elimu. Mimi sitishwi hivyo bwana Jamada. Hapa ni kitabu tu. Kitabu ndio kitakachotuzungumzia sisi hapa. Kitabu ndicho kitakachotutisha sisi hapa. Sasa usikae kwamba ukaona kama watu wamekaa tu mabwege mabwege hivi. Hizi mada ninazozitoa hapa huwezi ukazijibu wewe Jamada, wala hatoweza kuzijibu shekhe wako wa aina yote hapo. Sasa huyu bwana akanikosoa mimi katika ile aamintum man fi samai. Huyu Jamada akasema mimi ile man fi samai nimeitafsiri kidharfu ile fi. Akasema kwamba ile fi, nenda katika Al-Badru Tali, kitabu cha ambacho anasherehesha Jam'ul Jawami'i, ambacho kitabu wala si cha lugha pia. Sasa huyu bwana azungumza kwamba maana ya fi imetajwa ina maana 9. Maana moja hapo ni istila. Bwana Jamada, mimi nakwambia hivi, sio maana 9 tu. Fanya hiyo fi hapo ina maana mara 1019. Sio ina maana 9. Fanya maana yake ziko 1019, au fanya maana yake ziko maelfu maelfu au bilioni 9. Fanya maana yake ziko bilioni 9. Hii fi ya hapa amintu man fi samai, hii maana yake hii fi ni fi ya dharfia tu. Hii fi ni fi ya dharfia. Na ndio maana jana nikazungumza kwamba kwani wewe unavyoisemea hiyo, maana hata yule bwana alivyosema ile maana hii fi hii bwana, maana yake ni istila, maana yake ni ya ujuu. Fi hii kakuisha juu, akatoa maneno ya kumsingizia tena Abul Hasan al-Ash'ari kusema bwana inavyotajwa sama maana yake juu. Tunajua kusema sama, sama maana yake ni juu. Lakini hapa hatuko kwenye samau, sisi tuko kwenye hii fi. Hii fi alafu ikaja as-samai. Ile as-samai ile ni mbingu. Mimi nakwambia hivyo, ile as-samai ile ni mbingu bwana Jamada. Usitake kutatiza. Ndio maana nikakuuliza, hii ni Qur'ani ya Mungu. Je, umetegemea mwana wa zuoni gani katika kuitafsiri hii amintum man fi samai, ambayo maana hiyo sasa ikakupelekea wewe kujua kwamba hii fi samai ni juu? Sasa wewe umeenda chukua maana fi tu huko, umeenda chukua fi kwamba fi pia katika maana zake kuna maana ya istilai katika maana 9. Sio 9, fanya 900. Yaani fanya hiyo fi na maana 900, lakini hii fi itabaki kuwa ni dharfia. Hii fi hapa amintum man fi samai. Kwa nini? Mimi sijiendei tu. Mimi nategemea wanawazuoni, sio kama najiendea tu. Yaani mfano nitatoa wanazuoni kama kadhaa hapa, tuangalie kama watatu, tuangalie. Huu mimi namfundisha huyu. Uelewa? Mimi sitishwi na kuimba imba Qur'ani pale unavyoimba, unavyosoma, mashallah. Napenda sana. Yuko vizuri sana kwenye kusoma Qur'ani. Huo ni ukweli wa Mungu, yuko vizuri. Sawa? Maana wasema wana misemo yao, sio mweni lakini sio haki yake mpeni, sio nini, sio mweni alafu haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Sasa huyu bwana mashallah yuko vizuri, lakini mimi sitishwi katika habari ya kuijua dini, habari ya misingi ya dini kwenye kusoma kwako wewe Qur'ani, kule kuimba ile Qur'ani, basi mimi ndio nikakuona wewe basi uko sawa. Mimi sitishwi kwa namna hiyo. Kitabu tu hapa ni kitabu tu ndio kinachotuongoza sisi. Kitabu bwana ndio jambo la msingi. Mfano katika tafsiri tu hata hizi tulizozoea tu, nenda katika tafsiri ya huyu Sheikh Farsi. Kwanza tuende kwa huyu tu mdogo kwanza hapa. Huyu wa zama hizi, kisema mdogo ni mwanazuoni mkubwa, lakini kisema mdogo maana yake nakusudia huyu zama hizi ndogo hizi. Haya, nenda katika hiyo tafsiri ya Imam al-Farsi, Sheikh Saleh al-Farsi. Huyu katika ile aamintum man fi samai, hoja yetu, lakini uelewe hapa mimi nazungumzia dharfu. Nikisema dharfu maana yake ni ule uchombo, yani kile kitu ukisema nahnu fil masjid, sisi tuko ndani ya msikiti. Maana yake huyu alikuwa akizungumzia ni kwamba Ni kwamba yeye anachozungumzia ubwana Jamada, maanake alikuwa kwanza tungeweka ile klipu yake, sio? Tungeweka ile klipu ingetusaidia sana, au nakosea? Ili aone kwamba nikimtandika ujue basi namtandika kisawasawa.
Alikuwa kariri ya Jurumia, watu wakitaja kisha akasema na ukisema nahnu fawqa almasjid inakuwa ni tofauti. Na hiyo taratibu Arabu hawasemi hivyo, ili Mswahili kama Waarabu wasikilize. Sasa yeye anasema fi,
Yaani fi maana yake haifanani na ile maana ya adhabu.
Hapa namjibu. Mimi namuomba arejee katika vitabu vilivyorejesha kama aweze kusoma. Nenda katazame kitabu kinaitwa Al-Badru At-Tali' fi Halli Jam'i al-Jawami' cha Imam Jalaluddin Al-Mahalli sahibu Jalalain, ni tafsiri ya Jalalain. Sawa, nenda kaangalie katika mlango wa 16 asadisu ashar, anasema fi, akataja maana tisa za fi. Miongoni mwa maana za fi ni al-isti'la. Maana yake ni al-isti'la, kuwa juu. Mfano aya katika Qur'ani, wala usallibannakum fi judhu'i an-nakhl. Fir'auna alikuwa akiwaambia watu wake, wala usallibannakum fi judhu'i an-nakhl, na wallahi nitakusulubuni nyinyi juu ya vigogo vya tende, juu ya vigogo.
Tumempata hapo eh? Basi akasema kanisingizia na nini. Sasa yeye asema kwamba niende kule katika Al-Badru Talib fi hali jam'i al-jawami', kwamba ile fi kasema kazitaja maana zake yule Shekhe Ahmad bin Muhammad al-Mahalli ambaye tutamsoma hapa naye katika hiyo aamintum man fi samai, kaendaje na amekachukuliwaje? Mimi nitakopona, nitaomba tuashike Jalaleni ambayo kuna ile hasha tuswawi, nitaomba ikamate Jalaleni tutamsoma huyu Ahmad bin Muhammad al-Mahalli. Sasa mimi nimwambie tu, sio maana tisa tu, fanya zina maana 900. Hiyo fi ina maana 900, lakini hii ni dhafu. Kwa nini sikutafsiri mimi pekee? Alafu mimi sio mfasiriji wa Qur'an, nikina mfasiri jua kuna sehemu naangalia kule katika ambao Sheikh Farsi katika tafsiri yake alivyotafsiri hakujawahi kutokea hata mwanazuoni akasema ukatafsiri vibaya. Yaani hakujatokea mtu akasema kwamba huyu bwana Sheikh katafsiri vibaya Qur'an yake. Na mashehe humu walikuwepo Afrika Mashariki chungu nzima, mbona katafsiri vibaya? Watu wote wamsifu Sheikh Farsi, Sheikh Farsi, na ndio tafsiri ya Qur'ani iliyojazana hii iliyotafsiriwa kwa Kiswahili. Huyu bwana katika hii aamintum man fi samai ay yakhsifa bikumul ardha fa idha hiya tamur, Sheikh Saleh Farsi atoa tafsiri asema, je, mnadhani muko salama kwa Mwenyezi Mungu ambaye uko mbinguni? Uko mbinguni. Yeye katafsiri hivyo, uko mbinguni. Sawa eh? Nikisema uko manake ndani ya mbingu, ule ufalme wake mkubwa. Sawa? Yeye hii aya kailetea taawili, yani tafsiri ya maana yake hapa, ile aya yeye kailetea nini? Taawili, yani kaitolea maelezo. Ndio maana akasema ule ufalme, sio yeye, ufalme, ufalme uliopo wapi? Katika mbingu. Ufalme uliopo katika mbingu, maana huu ni Mkenya eh? Ufalme uliopo katika mbingu, yani maana yake la amintum man fi samai, yeye pia akusudia kwamba huo ni ufalme. Tu pamoja mahali shahidi mnapataka. Je, hii fi yeye kaitumia kidharfu ama kaitumia kiistila? Maana kasema ufalme wake upo mbinguni. Ukisema upo mbinguni maana fi samai, fi samai ndio maana yake, uko mbinguni. Haya ni mambo ya kilugha kidogo eh.
Ndio maana naweza kuona nyipi anazungumza mambo ya udharfu hapa, ikaa kama kidogo tunapeana tabu hapa. Tu pamoja hapo. Haya, tumempata wa kwanza Sheikh Farsi, ukatumia nini ile fi samai kwa maana ya udharfu. Na ndio maana nilikutaka jamada, wewe ni mwana wa zuoni gani aliyokuambia ile amintu man fi samai maana yake ni kwa maana ya ujuu? Kwa sababu usijiendee wewe. Je, wanawazuoni wamefasiri vipi? Tumwangalie Fakhruddin Razi. Huyu Fakhruddin Razi asema hii aamintum man fi samai, aamintum man fi samai, katika kuitafsiri nenda katika at-Tafsirul Kabir ya Imamu Razi al-Fakhruddin Razi asema wa'lam, katika kuitafsiri ile aya, yani katika kuitolea maelezo ile aya, kuitolea maelezo afa akasema hivi: wa'lam anna al-mushabbihata ihtajju ala ithbati al-makani lillahi ta'ala biqawlihi aamintum man fi samai. Sawa. Wa'lam anna al-mushabbihata, najua ewe jamada, wa'lam, najua ewe salafi wa hovyo hovyo, anna al-mushabbihata, kwamba wale wenye kufananiza kama wewe jamada na salafi wenzako wa hovyo hovyo wa hapa Pongwe na wengineo mfano wake ambao wananasibiana na salafi wa hapa, ihtaju ala ithbati almakani lillahi ta'ala, wanaitolea hoja aya hiyo ya Mwenyezi Mungu hii aamintum man fi samai, wanaitolea hoja wale wenye kumfananiza wale. Manake kuna watu kazi yao kufananiza. Kama huyu jamaa unaenda kaitolea hoja hii aya, kaisema yeye, so mimi, yeye ndo kaitolea hoja katika kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake. Na ndio maana Fakhruddin Razi yeye asema hivi: ihtaju ala ithbati almakani lillahi ta'ala biqawlihi, wanatolea hoja kwenye aya hiyo hii ya amintum man fi samai, juu ya kuthibitisha mahala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yani juu ya kumthibitishia sehemu Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu apatikana juu kwa dhati, kama vile alivyolidai hilo bwana Jamada, mwakilishi wa salafi wa ovyo ovyo hapa Pongwe. Mahali shahidi yetu hatujafika hapo. Hapa tu kwanza wachukulie tu kwamba huyu anayetumia aya hii kwamba ndio Mwenyezi Mungu yuko juu, wao ni mwenye kufananiza, huyo ni mwenye kufananiza, atakiwa aelewe hivyo. Na hii ni tafsiri, huyu shehe huyu ni watu wa kutolea tafsiri za Qur'ani. Yani hawa ndio mufassirina, hawa ni mufassiruna, yani ni wenye kufasiri ile Qur'ani. Yani hawa ni katika wale mufassirul Qur'an, ndio hawa. Asema biqaulihi, kwa neno lake, aamintum man fi samai. Kisa Mungu kasema aamintum man fi samai, basi wasalafi wa ovyo ovyo ndo wanakuja wanajua kwamba eti Mwenyezi Mungu yuko juu kwa sababu kaisema aya hiyo. Basi mtu atakaye itakidi hivyo, basi ujue huyo ni katika almutashabbihin, wao ni katika wale wenye kumfananiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na viumbe vyake. Na ndio maana watu wa tauhidi wenye elimu yao wakazungumza, wa kullu nasfin awhama tashbiha awilhu au fawwid warum tanziha. Wa kullu nasfin awhama tashbiha awilhu au fawwid warum tanziha. Iko sawa? Asema wa kullu nasfin awhama tashbiha, na kula nafsi inayokupelekea wewe kwenye kufananiza, kila nafsi inayokudhanishia wewe kwenye kumfananiza, basi yasema, manake ikija aya ama ikija hadithi, kanuni ya kitauhidi hii ni kaida ya tauhidi hiyo ya kwambia au wilhu, itolee maelezo ili usije ukamfananiza Mwenyezi Mungu, au fawidh, au mtegemezee Mwenyezi Mungu ukasema la ya'lamu maanahu illa Allah, kwamba bana arrahmanu ala al-arshi istawa, itoshe. Aamintum man fi samai, itoshe. Lakini usitolee amintum man fi samai, wewe Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake, tulia. Wenzako hakuna salafi aliyepita kwa namna hiyo, bwana Jamada. Afu asema warum tanziha, na epuka kumfananiza Mwenyezi Mungu na viumbe, epuka kumfananiza Mwenyezi Mungu na sifa za viumbe, Epuka kumfananiza Mwenyezi Mungu na kila alichokiumba. Maana yake ndio ipo kwa namna hiyo, na ndio maana huyu Fakhruddin Razi akaisema kuna almutashabihina wao nao kazi yao wanaitolea hoja hadithi hiyo, aya hiyo kwenye kumfananiza Mwenyezi Mungu, kwenye kumpa makaa sehemu Mwenyezi Mungu kwa aya hiyo ambayo amintum man fi samai. Asema walijawabu anhu. Hapo nimetoa tu kidogo kipande, lakini mahalu shahidi tupo katika fi. Naomba mshike mahalu shahidi tupo katika fi. Na aya hiyo amintum man fi samai, hakuna ambaye hajaitolea tawili, kila mmoja kaitolea tawili, kila mfasiri wa Qur'ani kaitolea tawili. Wote, Ibn Kathiri, sijui nani, sijui nani, watu wote wameitolea tawili hiyo. Kwa sababu ukiachwa bila kuitolea tawili utakwenda katika fikra mbovu kama alizokwenda nazo ujamada kijana wa hapo kutoka katika salafi wa hovyo hovyo hapo. Kwa sababu hajaitolea tawili atakwenda huko. Sasa asema walijawabu anhu, na jawabu kuhusiana na aya hiyo, kuhusiana na hao, asema anna hadhihi alaya, ni kwamba aya hii la yumkinu ijrauha ala dhahiriha biittifaqi almuslimina. Asema hivyo, maana shahidi bado hatujapapata hapa. Huyu asema tu bana, aya hii hakuyumkiniki kuipitisha aya hiyo juu ya dhahiri yake kwa mpatano wa Waislamu. Mpatano wa Waislamu, mpatano wa Waislamu haiwezekaniki kuipitisha aya hii juu ya dhahiri yake kama alivyopita nao nani? Jamada. Sasa mpatano wa Waislamu hauko hivyo. Sasa sijui yeye atakuwa dini gani, atajua mwenyewe. Lakini Waislamu hawaipitishi juu ya dhahiri yake, wakasema hii kwa kuwa Mwenyezi Mungu kasema yuko juu, basi kweli Mwenyezi Mungu itakuwa yuko juu. Tu pamoja hapo. Haya. Sasa naomba urudi katika Uislamu bwana Jamada, rudi katika Uislamu. Lianna kaunahu fi samai, mahali shahidi tunapataka. Sawa? Lianna kaunahu fi samai, kwa sababu kwamba kuwako Mwenyezi Mungu yupo katika mbingu, yupo katika mbingu, yaktadhi kaunu samai muhitan bihi min jamii aljawanibi, kutahukumilia kuwa ile mbingu ni yenye kumzunguka Mwenyezi Mungu katika pande zake zote. Haya, mbona waniambia mimi nimetumia fi katika maana ya dharfu, na huyu naye akatumia nini fi katika maana nini? Maana huyu ndo asema mwenyewe hapa, lianna kaunahu fi samai yaktadhi kaunu samai muhitan billahi ta'ala min jamii aljawanibi. Sasa alitumia fi katika maana dharfu ni mimi, ni Fakhruddin Razi. Sasa hawa wanaozuoni wa kufasiri Qur'ani wao hii fi wameitumia katika maana ya dharfu, alafu wewe waja waitoa wasema fi pia ipo katika maana istila. Sasa katika istila hiyo maana 9, mimi nakwambia usifanye 9, fanya 900. Fanya ziko 900 hizo maana za fi, lakini jawabu litabaki kwamba hii fi ipo hapa hapa katika dharfu. Huu ni mwanazuoni wa pili. Huu mwanazuoni wa pili niliyokupa huu. Na hapa pia huyu bwana asema fayakunu asghara minas samai, basi ikiwa hivi maana itakuwa Mwenyezi Mungu yupo mwenye kuzungukwa, Mwenyezi Mungu itakuwa yupo kwenye kuzungukwa. Maana ile ilikosema fi samai itakuwa Mwenyezi Mungu yupo kazungukwa, muhitan bihi, itakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuzungukwa sasa na ile mbingu. Kama hivi sisi tukisema nahnu fil masjid, sisi msikiti umetufanyaje? Tukiwa hapo nje tutasema nahnu kwamba ana kharijul masjid, sawa? Kwamba sisi tuko nje, ama mimi niko nje ya nini? Ya msikiti. Tukiwepo hapa maana yake ule msikiti umetufanyaje? Sisi tuko nini? Ndio udharfu, maana waingia mule ndani udharfu. Sasa hapa utaniambia mimi aliyesema maneno haya ni Fakhruddin Razi. Mseme Fakhr, yani ndio maana nawaambia msipende kushughulika na mimi, shughulikeni na hawa wanazuoni ndio watoa mimi. Hii habari ya kushughulika na mimi hapana. Haya, hapa kwa faida sasa, Sheikh Fakhruddin Razi asema fayakunu asghara min as-samai, basi Mwenyezi Mungu atakuwa ni mdogo zaidi kuliko mbingu. Yani mbingu itakuwa ni kubwa kuliko nani? Mwenyezi Mungu. Wasamau asgharu min al-arshi, na ile mbingu ilivyo ni ndogo kuliko nini?
Ni ndogo zaidi kuliko arshi bikathirin, kwa vitu vingi tu. Sasa hapa sema fayalzamu an yakuna Allahu ta'ala shay'an haqiran binisbati ila al-arsh. Hapo kutalazimu kuwa Mwenyezi Mungu ni kitu kilichokuwa duni. Maana kutalazimu hivyo kuwa Mwenyezi Mungu ni kitu kilichokuwa duni kabisa kwa mnasaba wa ile wa kumnasibia kwenye ile arshi. Kwa Mwenyezi Mungu ni kijikitu kidogo, maana yupo katika mbingu, alafu arshi yenyewe ni kubwa, na yeye Mwenyezi Mungu naye pia atakuwa kijidogo kuliko hiyo mbingu, basi atakuwa kijikitu umemfanya duni. Yaani Mwenyezi Mungu utakuwa umemfanya duni. Ndio maana tukwambia Mwenyezi Mungu hana upande. Yaani Mwenyezi Mungu hana kulia, hana kushoto, hana sijui huku mbele, hana nyuma, hana juu wala hana chini. Huo ndio msimamo wa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Ukisema juu hapa kapaumba Mungu. Kabla ya kuumba hapo juu alikuwa wapi? Kabla Mwenyezi Mungu ya kuumba hapa juu ambao wewe wamthibitisha Mwenyezi Mungu juu, je, alikuwa wapi? Sio kujisemea semea tu bwana Jamada. Kaa chini wewe usome. Alafu anambia mimi mambo wewe umeingilia, alafu eti yeye mwenyewe aeleze. Anaita bwana mdogo. Bwana mdogo, kijana huyu, mtoto mdogo tu, yeye maana ambaye ajiona mkubwa. Kwao wake watatu basi. Yaani kisa una wake watatu basi wewe ni mkubwa mimi ni mdogo, kisa nina mke mmoja. Ah bwana, haiko kwa namna hiyo bwana shehe wangu. Tusende huko bwana. Wewe una ukubwa gani bwana Jamada na wewe ukaniita mimi mdogo? Ukubwa wako ni upi wewe? Yaani yeye awe na uwezo ambao kuelezea mambo haya, alafu mimi natakiwa nisieleze. Hivi ingia akilini kabisa kwamba yeye kwamba kaa bwana chini ya mambo, usiingilie mambo haya sijui nini, kaa chini usome. Yaani wewe una uwezo wa kusoma, wewe una uwezo wa kueleza, alafu mimi eti unzuie. Ah, hii ni nchi yetu bwana, tuna uhuru wa kufanya ibada hii nchi bwana Jamada. Nimekwambia wewe nitakutafuna tu. Ila hasa ushafika kwenye ulimi hapa, naona waelekea kwenye shingo. Waelekea kwenye koo. Lakini usipokuwa na haya, maana ujue ukijiingiza katika grupu la wasalafi wa ovyo ovyo, unakopo haya unakuwa hauna. Yaani kuna ukijiingiza, yaani ukishajiunga na grupu la salafi wa ovyo ovyo, kuna vitu vinabadilika. Sawa, yaani kuna vitu Mwenyezi Mungu anakuondoshea. Mmoja wapo ni haya, yaani unakuwa huna haya. Sasa huko kukosa haya, aweza akaja hapa akaja akapanda. Mimi nilitarajia alivyokuja siku zile angesema hivi, huyu kaizungumza fi kakosea fi dharfu, alafu angemtaja Fakhruddin Razi, kamtegemea hivi na hivi, si kufanyaje hivi, angemtaja huyu alafu amponde huyu. Sio yeye aseme tu ina maana, pia ina maana nyingine istilah, alafu safari enda mbele, kamrukia Imamu Dhahabi na nakuja naye hapo Imamu Dhahabi. Yaani mimi nina wewe tu, nikitoka hapa, yani mada hii nikiimaliza ya hii dhafu, anayefuata ni huyu Imamu Dhahabi, kama itakuwa leo ama itakuwa kesho, lakini anayefuata hapo ni Imamu Dhahabi. Mimi na wewe, wewe na mimi. Wewe si ndio mwakilishi wa salafi wa ovyo ovyo wewe? Na narudia tena jamani, isije ikatokea maneno kwamba mimi nimesema hivi, huyu kutokana katoka pale pale, hapawezi kuzungumzwa lolote, hapawezi kuzungumzwa lolote lile mpaka kuwe na mpango maalum. Lazima shehe ajue, lazima nini afuruhusiwe. Yaani ndio kuna utaratibu wazungumza nini? Kutachozungumza hivi, zungumza hivi, ndio protokoli zao ziko hivyo. Sio kama kakurupuka huyu, hajakurupuka, ni mpango. Mimi nikipiga hapa maana yake napiga usalafi mzima pale. Kama itakuwa kaja yeye mwenyewe tu kama mwenyewe, patoke tena shahidi pale, mtu aseme kwamba huyu kajiamulia tu yeye mwenyewe, ukimshinda umemshinda yeye tu, haujaishinda markazi. Nikipiga hapa akitulia tu huyu, akikubali kukaa chini, ujue mimi nimepiga markazi pale. Kama ile habari za maulidi ile nilipiga markazi. Tu pamoja. Habari ya dhikri kwa sauti baada ya swala ile nimepiga markazi. Yule mwingine wa duka la kazi yule nimempiga mwenyewe, ndio maana mimi najua yule hatumwi, mkiherehere tu yeye. Yeye kwa kuwa mkiherehere kimbelembele, yule nimempiga tu yeye mwenyewe, yule hajatumwa yule kwa sababu hana nafasi.
Hana nafasi pale ya kusema lolote, haruhusiwi hata kufanyaje pale. Ule mstari wa mbele tu wa swafu pia naona sio kama anaruhusiwa. Ule mstari wa mbele ule wa swafu, ule wa swafu ya swala, sijui pia kama anaruhusiwa yule. Lakini muulize kimbelembele tu, kutafuta nani kakosea apate kutuma huko apate kusemwa nani yani ushabiki ushabiki tu kuzunguruka. Kaeni chini msome bwana. Huyo shehe wenu mwenyewe awaambia nyinyi watu wa Pongwe, kaeni msome. Maana yake anachomaanisha pia hata nyinyi wenzetu, nyinyi ambao Wapongwe hapa mlikuwa zamani ndo mashehe hapa, kaeni chini msome, angalie Qur'ani yao ukiwakuta namna wanavyosoma sasa, na anavyosoma hata umrekebishe, kesho amrudie tena asoma vile vile. Maana kuna ile Qur'ani unavyoisoma sasa hapo amekosea, lakini ukishika tena ukisoma waliosoma ukasoma vizuri, sio hawa. Huyo shehe huyo ambaye ni kimbele mbele, mdomo umekuja mbele kwa kusema sema hivi na nini, kila kitu kwa yani, kaeni chini msome bwana, ndio jambo la msingi. Hii habari ya kuzunguruka zunguruka, mara leo umeenda Arusha, mara uko Dar es Salaam, sio mara uko wapi, haisaidii kitu. Kaeni chini hapo kwa shehe wenu msome, hilo ndio jambo la msingi. Sasa yule nilimpiga mwenyewe, nilimkuta kisawasawa. Alafu watu wana mtindo wa kuchanganya. Mimi sitaki watu wachanganye habari za tukitoka hapa kwenye dini hapa. Tukitoka kama hivi kuzungumza, tukirudi hapa mitaani tusalimiane na nini, hilo ndio jambo la msingi, lakini sio kununiana kwamba wanunia wewe mwanzo mwisho. Hiyo haipendezi. Tukitoka hapa tusalimiane, sawa. Wewe kama huwezi nishakushinda tulia. Wewe kama huwezi kutetea mada tulia, usibaki kule kununia. Atupeane salamu tu. Nashukuru hata yeye mwenyewe huyo sasa hivi atoa salamu. Jana kanipa salamu mara ya pili, jana katoa salamu huyu jamaa mara ya pili. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Sema hivyo alhamdulillah thumma alhamdulillah, katoa salamu mara ya pili. Sasa sijui mwenyewe alikuwa, lakini jana kaitoa kwa upole, lakini kuna siku aliona mahala akaitoa kwa nguvu hivi, alikuwa bado sijaanza kuzungumza. Sasa alikuwa anaona kwamba hapa Ayubu hatoki hapa na hizi mada zake, hizi ndo hoja. Mimi baki nimekaa mpaka nikacheka kwamba hizo ndo hoja iliyotangazwa mtandaoni toka siku ya Jumatano tu Alhamisi, toka Jumatano si usiku, Jumanne usiku mpaka Jumatano nzima. Ndo mada ni hizi, mada ni hii kweli, yani kweli hii ndio mada ya kuponda ya kuniradi mimi? Hapana bwana, hatupo kwa namna hiyo. Ayubu huyu sio Ayubu yule. Mimi nawaruhusu nyinyi, karirieni tu, kasome bwana, soma. Najua wanipa pipe ile ya kusema ni kama waniongeza speed kweli, na mimi naenda kaa chini nasoma sasa, sio kama naranda randa tu, mimi nasoma, nasoma tena kweli kweli, na wala sio kajua mimi na mwalimu mmoja tu, nasoma. Labda niwaambie hivyo, nasoma bwana. Haya. Asema wadhalika biittifaqi, ile kwamba fayalzamu an yakuna Allahu ta'ala shay'an haqiran binisbati ila al-arshi. Asema wadhalika biittifaqi al-islami muhalun, hilo bwana kwa mpatano wa Waislamu jambo hilo ni nini? Ni muhali. Na ndio maana akasema tena waliannahu ta'ala qala, huyu Imam Fakhruddin Razi aendelea kusema, asema hivi, na kwa sababu na kwa kwamba mambo yalivyo Mwenyezi Mungu, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka amesema, qul liman ma fi samawati wal ardh qul lillah. Asema falau kana Allahu fi samai. Huyu Fakhruddin aeleza hivyo kama nyinyi mnavyomaanisha hivyo, asema falau kana Allahu fi samai la wajaba an yakuna malikan li nafsihi wa hadha muhalun. Hapo Mwenyezi Mungu kutapasa kuwa ni mwenye kumiliki ile kwa nafsi yake. Asema hivi, kuimiliki ile nafsi yake, asema hadha muhalun, jambo hilo ni muhali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kusema yuko katika mbingu, kama wewe hapo ulivyo, ukiwa uning'inizwa mahala ama umekaa mahala, wewe mwenyewe lazima yani kwamba kuna kitu unakuwa upo tayari kujigadi, wewe miliki ile nafsi yako, wajigadi na hili, wajigadi na hili, usianguke, wakaa hivi vizuri, kwamba ukikaa hivi utakaa vibaya, utakuwa waumia. Umeelewa? Uwezo ukakaa hivi tukakuweka wewe ukae hivi hivi tukae, si utakuwa unaumia hivi? Ndio maana nasema la wajaba an yakuna Allahu malikan li nafsihi, maana yake itakuwa lazima awe kuna kitu kategemea. Ndio maana nasema wadhalika muhalun, jambo hilo sasa ni muhali kwa Mwenyezi Mungu. Faalimna anna hadhihi alaya, basi tumejua. Fakhruddin Razi asema Basi tumejua kwamba aya hii yajibu sarfuha an dhahiriha ila ta'wili, kuna pasa kuipondoa, kuiondosha, kuepukana na dhahiri yake, kuipeleka kwenye kuitolea maelezo. Wa kullu nassin awhama tashbiha awilhu au fawwidh warum, awil itilie mstari hapo, awilhu au fawwidh warum tanziha. Nenda katika Matnu Sanusia bwana jamani, sio kama nasingizia. Hii hapa, hii Matnu Sanusia, sawa ka Muhammad Yusuf Sanusi, hii kaizungumza kabisa hii. Wa kullu nassin awhama tashbiha awilhu au fawwidh warum tanziha, ukurasa wa 11, kitabu cha ukurasa wa 11. Wa kullu nassin awhama tashbiha awilhu au fawwidh warum tanziha. Sasa ukija ukasema mimi mropokaji, mropokaji utakuwa ni wewe. Mpaka sasa mara kwanza tumeelewa ubwana ndo mropokaji, kwa sababu yeye hana alichotegemea katika wanazuoni, yeye kazi yake ni kuponda tu, kuponda tu. Nimesema utaka tumtafune taratibu taratibu eh? Au wasemaje? Au tumpige na Imam Dhahabi leo au tumsamehe kidogo? Twende kwa huyo Ahmad bin Muhammad al-Mahalli. Shika hapo tafsiri ya Muhammad Swawi. Sawa. Kwanza hapo tumeshapata ile yajibu aya, amesema vile yajibu sarfuha an dhahiriha ila ta'wili. Tumeelewa? Haya. Katika sura Tabaraka watu wa tafsiri ya Qur'ani hao. Maana mimi napita na watu wa tafsiri ya Qur'ani tu. Ndio napita nao hapo. Katika suratul hii Tabaraka ama suratul Mulk asema aamintum man fi samai. Jalaleni ile amintum yeye tu mambo ya kinahwa pale, amintum bitahqiqi alhamzataini wa tashilu thaniya wa idkhalu alif bainaha wa idkhalu alif bainaha wa baina al-ukhra wa tarkihi wa tarkuhu wa ibdaluha alifa. Ama mambo mengine sasa hapo sasa iman fi samai, yeye akasema sultanuhu wa qudratuhu, akazungumza hivyo sultanuhu wa qudratuhu, yani ufalme wake na uweza wake. Ufalme wake yeye kaitolea tawili hiyo, uweza yeye kaitolea nini? Kaitolea tawili yeye yule, sawa. Maana yake alikuwa kama hivi, aamintum man sultanuhu fi samai, au useme aamintum man qudratuhu fi samai. Ndio maana yake alikuwa kwa namna hiyo. Hivi mnataka amani nyinyi, mmesalimika, sawa, na yule ambaye ufalme wake upo katika mbingu. Sasa yeye kasema asamai, afu akauliza wale vijana wake pale, akawauliza wale wanafunzi kule, kawatoa kule akawaleta huku. Maana ubwana huu jamaa huu ni mkubwa pale sasa hivi, yule ndo anayesikika sana pale jamaa, yani wewe ndo mpatilizwaji huu jamaa, ndio wanafunzi wakubwa wa ushehe. Alafu wale ni wale kula walokunywa nani wale tuseme si watu wasemaje yale maneno ya kiajabu ajabu, sio wanasema maji ya bendera Yaani hao ndio walokunywa maji ya bendera, kwamba hata yule awatukanie mama zao, yaani kwamba wao na shekhe wao na shekhe wao, shekhe wao na wao, wale hawa hawataki mchezo na shehe wao. Sasa ni kimbele mbele. Hao wengine hao sasa hivi kuna watu wengine wame awamo humu, mara wasikia watu wengine, kuna mambo ya pita pita katikati, kuna mambo ya kutokubaliana kati ya shekhe na mtu wengine wa chini yake, sio na nini pale, na wale wengine wa chini yao kuna vitu pale haviko sawa. Tu pamoja hapo. Ingawaje saa nyingine wenyewe wako kimya kimya wanaficha, lakini kuna vitu habari za ndani watu wanajua kwamba kuna vitu haviko sawa. Lakini sasa huyu yeye hataki mchezo, yani yeye na shehe wake, shehe wake na yeye. Tu pamoja. Haya. Sasa nikigonga pale mimi naigonga ndio naigonga markazi. Nikimgonga huyu jamaa ujue ndio markazi nimeigonga.
Wala mtu asijakaja akasema oh, ni Jamada tu yule sijui nini. Labda mngesema kwa sababu hilo tangazo halijatoka, limetoka humo humo mwenu, mngezungumza kwamba hii mada ukimshinda Jamada iwe ni Jamada tu, hatuhusiki na sisi markazi, iwe hivyo, hatuhusiki na sisi markazi. Mpaka akatumia huu msikiti. Huu msikiti uko chini ya taasisi ya Bin Taimia, sijui kama ile ni taasisi sijui Bin Taimia sijui au hii nyingine na kule nyingine, ndio hiyo hiyo moja tu, markazi Bin Taimia hii, si ndivyo? Mpaka kaja tumia msikiti huu, ina maana kuna milolongo. Haya, oh, mimbari zetu hatuwezi kujibu na nini, fanya mchezo nini wewe? Nitakutandika mpaka useme basi. Wewe kama umeingia msitu wa vibwengo wewe huelewi, na nitakutafuna kidogo kidogo mpaka useme basi, nitakumeza kabisa mimi. Sasa ukaingilia tawili kwanza. Kwanza huyu ni Ahmad bin Muhammad al-Mahalli ambaye yeye kamtegemea katika kueleza ile maana ya fi, akasema al-Badru at-Tali' fi hali jam'i al-jawami', ambayo yeye akasema yeye mwenyewe pia akatolea ushahidi kwamba wala usallibannakum fi judhu'in nakhli, sawa? Yeye mwenyewe akaitolea ushahidi, lakini hii fi hii ya judhu'in nakhli, sawa, sio fi hii ya fi samai. Na mimi wakati naeleza fi samai, ndio maana nikakwambia bwana, maana ya fi haifanani na maana ya fauka, kwa sababu mimi alikuwa najua ninachokieleza, sio alikuwa naropoka, najua ni kitu gani nakieleza. Na ndio maana nikwambia maana ya fi haifanani na hii maana ya fauka, kwa sababu mimi alikuwa naelezea ujuu ule wa Mungu. Hii fi iliyotumika mpaka wewe wampasisha Mwenyezi Mungu ujuu, hii fi hii ni fi ya kidharfu. Hii habari nyingine wala haipo katika nini hii, wala usallibannakum fi judhu'in nakhli, ambako ipo katika sura An-Nahl, ipo katika sura Taha aya 71. Hii sura Taha aya 71. Hii sawa, hii haihusiani fi judhu'in nakhli, haihusiani na habari za istiwa ala al-arsh, sawa. Hii haihusiani na jambo hilo. Hii ni mambo mengine aelezewa kina Nabii Musa na kina nani ndio anaelezewa huko. Haielezei habari za makazi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi fi alikuwa ndio ikusudia ni ile aamintum man fi samai, ambao wewe Jamada ndio ulikuja ukatolea ushahidi fi hiyo. Wallahi ukiwajibu mambo haya pia naona ni dawa. Maana sikutarajia kama leo naweza nikazungumza namna hii, jinsi mafindofindo yalivyonikaa na yale mafua yatoka jana, ambayo yamenifanya mpaka kwenye samai pale Masjid Badawi nikashindwa kufika. Sikutarajia kwamba alikuwa naweza nikazungumza namna hii, na nimekuja hapa mpaka naswalisha ntua zote zimeziba, nikiinama nikirona mwaga maji, lakini wallahi kumbe kuwasema hawa ni dawa. Hapa najiona nimepona, findo findo silioni, na mafua naona yamekata. Haya mafua yamekata, ile hali ipo ya kimafua lakini yamekata. Sikutarajia, na nilikuwa najihisi kichwa cha uma. Ala, kumbe kuwapiga hawa ni dawa hawa. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi bwana. Huu Mwenyezi Mungu yupo pamoja nami, kwa sababu aona wazi natetea jambo lake, aona wazi natetea dini yake, aona wazi natetea utakasho wake. Taala Allahu amma yaqulu Jamada min salafi hovyo hovyo. Au sio? Haya, na mafua yamepungua sana hapa. Sikutarajia, maana hizi pua alikuwa zimeziba hizi. Kumbe ukiwasema hawa ni dawa basi mtanikoma. Kila nikiumwa niko na nyinyi hapa. Kila nikiumwa na mafua jue siku hiyo mada inabadilika. Hata kama alikuwa anazungumza tafsiri ya Qur'ani, basi ujue siku hiyo nina nyinyi. Haya.
Huyu bwana akaitolea nini? Taawili ya amintum man fi samai, yani sultanuhu wa qudratuhu, ndio kaitolea tawili hiyo. Turudi hapa chini kidogo kwa Muhammad Swawi, hapo hapo katika hiyo Jalaleni hiyo, ukishika hiyo kitabu jamani, naomba shika Jalaleni yani. Kama utasikiza, maana rekodi ya jana ishafika, eh? Nimepata taarifa kwa hawa ndio nini bwana, ananiambia tayari zishafika, sawa eh? Na hii ya leo utaipata hii. Kama utakuwa uko mahala unanisikiliza, sikiliza. Kama itakuwa uko mahala sio nini, sawa. Mada yetu hapa kwenye udharfu, sio hiyo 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 Hashiyatu Swawi hapo, hicho kitabu hicho hicho hapo katika hiyo aamintum man fi samai, angalia chini hapo kwa Muhammad Swawi azungumza nini? Muhammad Swawi azungumza asema ashara bidhalika lijawabi, sawa, warada ala dhahiri alaya wa hasiluhu anna alaya tuhimu anna Allah ta'ala fi makanin wa huwa as-samau. Azungumzia kwamba dhahiri ya aya iliyokuja hapo inadhanisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo katika sehemu, yupo katika sehemu, wa huwa samau, na sehemu yenyewe ni mbingu. Tu pamoja hapo, hiyo sehemu yenyewe ni mbingu. Na ndio maana nikamtaja hata Sheikh Saleh Al-Farsi. Saleh Al-Farsi pia akasema vile vile mbingu. Tu pamoja. Nazungumzia maana udharfu tu hapo, unamfundisha huyu, yaani nataka nimsomeshe ili akitoka hapa awe kastafidi. Asema fa ajaba radhiyallahu anhu, akatolea jawabu huyo nani? Ahmad bin Muhammad al-Mahalli, yani Muhammad Swawi asema huyo Ahmad bin Muhammad al-Mahalli kusema ile sultanuhu wa qudratuhu, maana yake anatolea jawabu kwamba huyo Mwenyezi Mungu hayuko katika sehemu. Ahmad bin Muhammad al-Mahalli huyo aliyemtegemea yeye asema fa ajaba bi anna al-kalama ala hadfi mudafin lidhamiri, sawa eh? Almustakinni fi dharfi, almustakinni fi dharfi. Huyu kaitaja kabisa ile dharfu, kaitaja kabisa. Asema kwamba kwa sababu kwamba maneno yako juu ya kuondosha mudhafu wa dhamiri yenye kutulizana katika nini? Katika dharfu. Na ndio maana tukasema alikuwa kadiri yake useme kwamba aamintum man sultanuhu, hii dhamiri ya huu hii ule ufalme wake ule Mwenyezi Mungu sasa yaambatana na nini? Fi samai, upo katika mbingu. Na ndio maana yule shekhe huyu Saleh al-Farsi pia, huyu Saleh al-Farsi katika tafsiri yake ndio maana akasema hivi: je, mnadhani muko salama kwa Mwenyezi Mungu? Sawa, ambaye maana kwa Mwenyezi Mungu kaita kwenye mabano, ambaye uko mbinguni, uko mbinguni ule ufalme wake, uko mbinguni ufalme wake mkubwa. Na ndio maana huyu Shekhe Ahmad al-Mahalli, maana maana Saleh Farsi hakukosea, kwa sababu hata huyu ukiangalia tafsiri yake huyu Ahmad bin Muhammad al-Mahalli ndiyo maanisha alilomaanisha huyu Saleh al-Farsi. Huenda alimsoma Ahmad bin Muhammad al-Mahalli na yeye ndio maana akatafsiri hivi, na ndio maana akasema man fi samai sultanuhu wa qudratuhu. Hapa chini akasema bi anna al-kalama ala hadfi mudafin lidhamiri, kwa sababu kwamba maneno yako juu ya kuondosha mudhafu wa dhamiri, yako juu ya kuondosha mudhafu wa dhamiri, kuondosha ile mudhafu wa dhamiri. Dhamiri gani? Dhamiri yenye kutulizana katika dharfu. Maana mudhafu wa dhamiri alikuwa ni kwamba hiyo sultanu sasa imeondoshwa, ambayo sultanu Sultanu ni mudhafu wa nani? Wa hiyo dhamiri ambayo ni huu, hiyo huu ni nani? Ni huyo Mwenyezi Mungu ambaye almustakini, dhamiri hiyo yenye kupelekwa kwenye kutulizana, fi dharfi, katika dharfu. Njoo tena jamaa uzungumze. Oh, fi ina maana istila. Kwani tunajua kwamba fi inawezekana ina maana hata zaidi ya hizo, sawa? Kwamba sisi tunajua kwamba fi wakati mwingine ina maana ya musahaba, si tunajua hivi, pia inawezekana na maana hiyo, sawa. Hata ile ilaha wakati mwingine kuja na maana kama ya maa, na ndio maana hata fasili zingine tunapopita ile ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum lis-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq, ila al-marafiq. Ni tafsiri na wafundishaji pamoja, marhaba, pamoja na kongo mbili, pamoja na kongo mbili. Hatusemi mpaka kongo mbili, pamoja na kongo mbili, sawa. Hii ndio tafsiri safi iliyokaa. Sasa yeye asema oh, ina tafsiri tisa, moja katika tafsiri zake ni istila. Sasa akataka kuleta talbisi, yani yeye aitumie istila. Kapita mwanazuoni gani alikupitishia hivyo bwana Jamada kwamba hiyo fi ni maana yake ni istila? Mimi nimekutajia hawa, wewe alikuwa unachotakiwa kwanza uje uomponde huyu Fakhruddin Razi, alafu ndio ulete hiyo istila. Kama mimi nilivyokuponda umemtaja Ahmad bin Muhammad al-Mahalli, alafu tuangalia yeye mwenyewe Ahmad bin Muhammad al-Mahalli katika hii aamintum man fi samai kapitaje? Maana yake hii kapita, hii ni dharfu. Lakini kwani yeye watakoniambia hajui kwamba hii fi ina maana zaidi ya moja? Anajua. Jamada, nitakutafuna wewe na nakutafuna kisawasawa. Nimbakishie? Nikubakishie wengi nikimtafuna? Na wewe pia unataka umtafune? Aya, sisi mahalu shahidi tumepapata. Mahalu shahidi tumepapata. Tuko pamoja hapo eh? Haya, ngoja nimpe nani kidogo ili kuna vitu nataka huyu aelewe. Usijukajua kila mtu ukamuona tu ni rahisi rahisi. Wanaweza kaona kila mtu tu ni rahisi rahisi. Sasa naomba tulielewe hilo bwana Jamada, na mimi nakutakia kheri na kwamba Mwenyezi Mungu akutoe huko ulipo, rudi katika msimamo wa sawa sawa. Sio zako, kuna watu tulishawaondoa, kuna mpaka sasa tuna watu wawili tulioondoa katika dhana zako mbovu hizo ulizokopo nazo. Afwan, watatu jumla, watatu. Kuna mmoja yupo Pangani, mmoja Tanga mjini hapo, mwingine yuko Dar es Salaam. Kile kitendo cha kujaribu kukaa hivi, alikwenda akaona hata mimi aona hata hawakafiri. Akajiona hawakafiri. Sasa alipojiona atakuwa kafiri, akaona hata wewe usinifanyie mchezo wewe. Akarudi mbio huko, akarudi katika misimamo ile ya sawa ambayo imeachwa na hao wazee wake, ambao ndio msimamo safi wa ahlu sunnati wal jamaa. Tuko pamoja? Mimi nilikuwa nataka nimpe maneno ya manake jambo hili hivi kwamba Imamu Dhahabi yeye yuko pamoja na sisi, ngaja kamdai, lakini Imamu Dhahabi hajathibitisha Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake. Sawa? Au alikuwa twende naye kidogo, twende na yule Imamu Dhahabi, twende naye kidogo eh? Au sio? Ngoja tutafute ile nakala yake tulipoiandika bwana jamaa. Maana alikuwa nataka nimtafune kidogo kidogo, lakini nahofia maana sije kamtafuna kwa klipu nyingi, hata mwisho wa siku akashindwa kusikiliza. Maana yake zitamtia uvivu. Ndio maana alikuwa nataka nitumie siku kadhaa tu, Kama imezidi ndani ya iwe ni kama wiki hivi, kama itakuwa imezidi. Lakini kuna watu wanaambia mwalimu, zidi kutusuza nyoyo bwana. Alhamdulillah bwana. Jana ingaje spika alikuwa itwetwe vizuri, lakini umetusuza kidogo, umeweza kutusuza nyoyo. Sema hivi. Haya. Huyu bwana, hii ni clip ya kwanza, hii clip ya kwanza ile, maana katika zile klipu tatu, katika ile siku ya Alhamisi kulikuja klipu tatu. Sasa klipu ya kwanza tumeshaiondoa, ndio iliishia pale kwenye maana ya fi. Sasa nataka uje bwana Jamada, alafu uone kwamba je, mimi nilivyozungumza hivi nimesema maneno yangu ama sikusema maneno yangu? Na ikiwa kama sikusema maneno yangu ulitegemea wanazuoni, alafu wewe je ulitegemea wanazuoni? Hukutegemea wanazuoni? Je, mimi na wewe mropokaji ni nani? Ukaniwekea bango kwamba mimi ndo mropokaji. Sasa nataka tuone mimi na wewe mropokaji ni nani? Mpaka hapa, lakini nyuma pata jawabu gani? Mpaka hapa. Yaani mimi na Jamada mropokaji ni nani? Usimpeleke maana hiyo itakuwa ni mbaya sana, anachukia. Tayari watu washaelewa kwamba Jamada huyu basi ni mropokaji. Tu pamoja hapo eh? Huyu Jamada alitoa maneno ya Imamu Dhahabi katika kitabu chake kinachoitwa Al-Ulu. Al-Ulu, lakini maneno haya kaya alipoweka mwenyewe kayaundaunda fulani maneno. Maana Al-Ulu mimi ninayo. Nimesachi mpangilio wake wote. Nimesachi. Imenisumbua sana, lakini nitazidi kusachi, nisiseme moja kwa moja sijayaona. Sijaona vile vilivyokaa, lakini hakuna ubaya. Ni maneno yapo hii mpaka hiyo maana ankara anna Allaha fawqa al-arsh yapo. Tu pamoja hapo eh? Haya. Imamu Dhahabi katika kitabu chake Al-Ulu, ambayo na kile maneno aliyozungumza huyu Jamada, asema wa hadhihi jumlatun min aqwali tabi'ina wa awwalu waqtin sumi'at maqalatu man ankara anna Allaha fawqa al-arshi. Maneno haya na yani maneno haya ya Imamu nani? Imamu Dhahabi. Adh-Dhahabi ni kweli ni Mshafiia, lakini alikuwa ni mwanafunzi wa nani huyu? Wa Ibn Taymiyyah. Adh-Dhahabi ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Ngoja tushike nakala hii, nikitoka hapa tuingie na huko kidogo. Huu nataka nimtafune huyu. Asema wa awwalu waqtin sumi'at maqalatu man ankara anna Allaha fawqa al-arshi wa huwa Ja'du ibnu Dirham, wakadhalika ankara jami'a sifati, afwan, wakadhalika ankara jami'a sifati Allahi ta'ala min as-sam'i wal basari wal kalami wal yadi wal wajhi wa ghairi dhalika. Faqatalahu Khalid bin Abdillah al-Qasri. Sawa. Wa akhadha hadhihi al-maqalata anhu al-Jahm bin Safwana fa adhharaha fahtajja laha bishubuhati al-aqliyya. Pointi zetu tunapozitaka kwamba huyu atolea maneno ya Imamu Dhahabi asema, na katika jumla hiyo alikuwa akielezea hizo al-ulum, akielezea mambo ya kitauhidi, elezea kwamba ar-Rahman ala al-arshi istawa na kadha amintum man fi sama na nyinginezo. Asema wa hadhihi jumlatun min aqwali tabi'ina, na hii jumla ni katika maneno au neno vile vile tufasirie, na hii ni katika jumla, na hii ni katika jumla ya maneno ya tabi'ina. Lakini angesema na hii jumla ni katika maneno ya tabiina, ingekuwa vizuri zaidi. Wa awwal waqtin, na ndiyo mwanzo wa wakati, sumi'at maqalatu man ankara anna Allah fawqa al-arshi, palisikiwa makala ya yule ambaye amekanusha kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi. Yani kuna mtu alisikiwa kwamba anasema Mwenyezi Mungu hayuko juu ya arshi, yeye akanusha.
Huyo mtu ni akanusha. Nani mtu mwenyewe? Wa huwa Ja'd bin Dirham, naye ni Ja'd bin Dirham. Tu pamoja? Wa huwa Ja'd ibn Dirham, naye ni Ja'd ibn Dirham. Haya, asema wakadhalika ankara jamia sifati llahi ta'ala, na vile vile alikanusha sifa zote za Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, minasam'i, katika usikivu, yani sifa Mwenyezi Mungu mojawapo ni usikivu, walbaswaru walbaswari, na kuona, walkalami, na kuzungumza. Hii kwamba asema Mwenyezi Mungu azungumzi, Mwenyezi Mungu hasikii, Mwenyezi Mungu haoni, azungumza hivyo. Wal yadi, yeye akatafsiri sema na mkono. Sasa twende hivyo alivyofasiri yeye, wal yadi wa mkono, wal wajhi na uso. Jamaa huyo hii wal yadi na mkono, wal wajhi na uso, sawa. Yani huyu ni mujassimu mkubwa sana, yani yeye ni mujassimu mkubwa kweli kweli huyu jamaa. Taala Allahu an dhalik. Fakatalahu Khalid bin Abdillah al-Qasri, akamuua, yani yule Jadi akauliwa na Khalid bin Abdillah al-Qasri. Wa akhadha hadhihi al-maqalata anhu, na akayachukua makala haya, yani maneno haya ya Ja'd bin Dirham aliyachukua nani? Al-Jahmu bin Safwan, ni Jahmu bin Safwan ambaye yeye ndio alikuwa ni muasisi mkuu wa madhehebu ya ile Jahamia. Kuna watu leo walikuwa waitwa Jahamia nao. Faadhharaha faataja laha bishubuhati alaqliya, akadhihirisha mambo hayo Jahmu kwamba Mwenyezi Mungu hayupo juu. Akasema hivyo Mwenyezi Mungu hayupo juu. Sasa akatolea hoja, kisha akatolea hoja hizo makanusho yake makala hayo kwa shubha za kiakili. Tu pamoja hapo. Jahmia kwanza alikuwa atakiwa aelewe kwamba kumbe hapa huyu alimkanusha Jahamia. Kwani Jahamia alikuwa ni watu wa aina gani? Jahamia ni watu ambao wao ukihusu kwa Mwenyezi Mungu yuko juu tu, kama yeye alivyokataa hapa kwa Mwenyezi Mungu yuko chini, Mwenyezi Mungu yuko juu. Huyu nani? Huyu jamaa alivyozungumza. Na ndio maana akasema ile hadithi ambayo alinikosoa nayo, akasema ile fala yabsuku so fala yasbuq. Ni kweli ni sabqul lisani, ni kweli nilitembea nayo hivyo, nilikosea ile kusema yasbuq, alikuwa ni yabsuq. Sawa eh? Lakini alinipa udhuru kidogo. Sasa kapata adabu ile, kanipa udhuru kidogo, umeelewa? Haya, nashukuru kwa hilo bwana jamaa. Ndio elimu zinavyotaka, ukikosea kidogo basi mwenzako tuwapeana udhuru, lakini wewe ukija juu tu na mimi nakuja juu, alafu mimi sikuangalii wewe tu. Kama wewe kuna sehemu umeangalia watabiuna tabi'in, kazungumza hivyo sio? Watabiuna tabi'un watabiuna tabi'in, wewe jamaa wewe kazungumza hivyo, mimi nampa udhuru pale, kwa sababu unajua katika habari za kusema kuzungumza, wakati mwingine unakuwa unaweza ukazungumza yale maneno yanayokisha kuwa matamu katika nani, basi weza siona hata bwana, kuna bwana mmoja amwambia Mwenyezi Mungu alivyo mnyama wake alivyorudi, mnyama wake kampotea yule msafiri, mnyama wake kampotea, mnyama alivyorudi asema amshukuru Mwenyezi Mungu, akamwambia ya Rabbi anta abdi wa ana rabbuka. Sasa tutamuingiza katika dhima hiyo. Na kati yeye alikuwa furaha tu imezidi, amwambia ya Rabbi anta abdi, wewe ni mja wangu, wewe Mungu, wewe ni mja wangu, wa ana rabbuka, na mimi ni mola wako. Baada ya kusema mimi ni mja wako na wewe ndio mola wangu, ni kwamba kusema anta rabbi wa ana abiduka, yeye akasema anta abidi, amwambia Mwenyezi Mungu wewe ni mja wangu wewe, alafu wa ana rabbuka, na mimi ndio mola wako. Yani mtu amwambia Mwenyezi Mungu kwamba mimi wewe Mungu mimi ni mola wako, lakini aweze kupoteshwa dhambi. Kwa sababu gani? Furaha yake ilizidi mpaka Akatamka vibaya, lakini makusudio yake alikuwa hajakusudia vile. Sasa alikuwa lazima kwanza atazame hawa Jahamia ni watu gani. Jahamia baada ya kuona watu wanamhusu Mwenyezi Mungu tu kwamba yuko juu pekee, Jahamia ni watu ambao itikadi yao Mwenyezi Mungu kwa dhati yake yupo kila mahala, ambao Jahamia akida yao hiyo, sisi hapa hatuna akida hiyo. Sasa huyo Imamu Dhahabi alikuwa awazungumzia hawa Jahamia hawa. Imamu Dhahabi awazungumzia Jahamia, huyu Jamada akaja akatuhusisha sisi. Sisi kaida yetu Ahlus Sunnati wal Jamaa ni kwamba Mwenyezi Mungu yupo bila mahala. Sasa Imamu Dhahabi azungumzia Jahamia ambao wao akida yao ni kwamba Mwenyezi Mungu yupo kila mahala kwa dhati yake. Sasa Jamada anakuja anatuambia, angalia, yeye alikuwa mfanya Jahamia, kwani sisi tumwingia Jahamia sisi? Sisi tumeambia sisi tunamfuata Jahamia. Sisi hatuna madhehebu ya Kijahamia. Akida yetu haipo huko. Sisi bwana, Allahu maujudun bila makanin, ndo akida yetu iko kwa namna hiyo. Sasa manake yani alikuwa kakosa sehemu pa kushika, kakosa sehemu ya kunibana, hasa anataka kuvuruga vuruga, aleta talbisi, achukua maneno ambayo hatuhusiki nayo, alafu atuingiza sisi katika jambo lile, ili watu waone kwamba anacho cha kusema, ili watu waone kwamba jamaa akajibu. Na ndio maana nikazungumza mwanzo mwanzo kabisa katika siku ya jana, huyu Jamada akajibu ili aonekanike tu kwamba hana, asijaonekana hana cha kujibu. Yaani sababu ya kujibu yeye ni kwamba tu watu wasije wakaona kwamba Jamada akakosa cha kujibu, na ndio maana akaingiza jambo hili. Hii mada hii Imamu Dhahabi hatuzungumzii sisi. Imamu Dhahabi yuko mbali na madai yako uliyodai wewe. Imamu Dhahabi azungumzia Jahamia. Imamu Dhahabi hatuzungumzii sisi. Sisi tuko vengine na Jahamia wako vengine. Jahamia kaida yao alikuwa hapa anachokanusha, manake yeye Jahamia alikuwa anakwenda hata ile anaikanusha mpaka ile aya kwamba ittakhadha Allahu Ibrahima khalila, si wa kallama Allahu Musa taklima. Na sababu aliyouliwa kauliwa kwa sababu ya jambo lile, ndio sababu ya kuuliwa. Alikuwa yani wazi wazi akanusha kwa aya hizo. Huyo Khalid ibn Abdullah ndo akaamua amfanyeje? Amuue. Kwa basi mpaka hizi aya za Mungu ambazo ziko wazi wazi kabisa. Tu pamoja. Sasa yeye ataka changanye changanye, yani ya virigize virigize. Jamaa ataka virigize virigize, alafu yani virigize virigize ile tu. Jamaa nimekwambia nimekunywa, nimekula samaki wa maji ya chumvi. Naomba nielewe, mimi sikula maji kambare. Sikula maji kambare mimi. Mimi nimekula samaki sana hawa maji ya chumvi, sio makambare. Naomba ulielewe kwa namna hiyo. Huyu Imamu Dhahabi azungumzia nani? Awazungumzia hawa Jahamia. Jahamia kaida yao ni kwamba Allahu maujudun bila makani. Allahu maujudun fi kulli makanin bidhatihi. Ndio Jahamia kaida yao. Sasa hapa hawa ambao walikuwa wanasema kama hivi wanasema Mwenyezi Mungu uko juu ya arshi, yeye anachokanusha Mwenyezi Mungu ukisema uko juu ya arshi ina maana sehemu nyingine hayuko. Kwamba Allahu fi makanin ma'lum duna al-makani. Kwa Mwenyezi Mungu Allahu fi makani duna al-makani, Mwenyezi Mungu kwa sehemu fulani kinyume na sehemu nyingine. Ndio Jahamia yeye alikuwa anachokipinga, anasema Allahu mawjudun bikulli makani, Mwenyezi Mungu mwenye kupatikana kwa kila sehemu, tena bidhatihi, kwa dhati yake Mwenyezi Mungu apatikana katika sehemu zote. Hao ndio Jahamia namna walivyokuwa. Haya, mimi toka niweze kuzungumza hapa ulishai au hata zile radi ulizonijibu wewe, maana yake ulivyonisikiliza. Je, uliwahi kuona kuna sehemu nimekwambia kwamba Mwenyezi Mungu yupo kila mahala? Wewe ndo katika hutuba zako ulikuwa ndo unazungumza kwa Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu. Wewe mwenye kuitakidi Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu. Mimi hapana. Mimi kaida yangu Mwenyezi Mungu yupo bila mahala, na ndio nitakaponata na ndipo nitakapokufa napo, kwa sababu sijaona wa kuning'oa katika sehemu, katika akili yangu, katika akida hiyo. Haya, Yule Imamu Dhahabi, Imamu Dhahabi ye akanusha kwa Mwenyezi Mungu hajakaa popote, hajawaka. Mfano katika kitabu Al-Kabair, kitabu chake Imamu Dhahabi ana kitabu chake chaitwa Al-Kabair. Kitabu cha Imamu Dhahabi chaitwa Al-Kabairu Lidhahabi. Kuna kitabu cha Imamu Dhahabi ninacho, narudia tena, ninacho hicho kitabu pia. Mimi nakutajia, nenda katika kitabu Al-Kabair, nenda katika kurasa 157. Huyu Imamu Adh-Dhahabi asema, maana wewe maitakidi kwa Mwenyezi Mungu akaa huko juu huko. Sasa huyu azungumzia ile kwamba ile mtu kwamba Mwenyezi Mungu akaa tu kusema kwamba kwa ajili ya insafu awatazamie waja wake, huyu ampatishe thawabu, huyu apate dhambi. Pia mtu huyu asema ni kafiri. Katika kile kitabu chake asema faidatun fiha min kalami nasi ma huwa kufrun. Wanuzi wale. Ambie. Basi, njoo. Kaa. Asema katika mojawapo ambalo katika maneno ya watu ambayo ni ya ukafiri maneno hayo. Kile kitendo tu cha kusema hivi wala ukala, kile kitendo tu cha kusema wala ukala, wala ukala inna Allaha jalasa lil insafi au qama lil insafi kafara. Huyo ni Imamu Dhahabi. Alafu wewe uje umsingizie Imamu Dhahabi maneno haya Imamu Dhahabi aliyozungumza ambayo umeyataja wewe, Imamu Dhahabi ayazungumzia vingine kuhusu Jahamia, alafu nakuja tupacheka sisi, alafu wetu watuonyesha kwamba Imamu Dhahabi naye pia akathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake. Maneno haya bwana Jamada hayapo aslan, hayana asili wala hayana dalili kwa Imamu Dhahabi. Tafuta maneno mengine bwana, sio kumsingizia Imamu Dhahabi. Asema walaukala, na japo lau mtu amesema, lau mtu amesema inna Allaha jalasa lilinsaf, hakika Mwenyezi Mungu amekaa kwa ajili ya kuchunga haki tu, amekaa. Sasa hapo angalia, amekaa ili awapatishie watu thawabu na huyu ampatishie mtu dhambi, au kama lilinsafi, au pia ukasema mtu kwamba amesimama Mwenyezi Mungu ili awachungie watu insafu, ile kitendo cha kwamba amekaa, asema kafara. Kwani Mwenyezi Mungu achunga haki? Maana hapo uelewe kwamba kilichokatazwa hapo kwa Imamu Dhahabi ni kukaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye achunga haki. Manake wawudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wayaquluna ya wailatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran. Afasema wala yadhlimu rabbuka ahada. Nenda katika Suratul Kahfi huko. Manake Mwenyezi Mungu haizi, Mwenyezi Mungu akupatishi thawabu ikiwa umetenda dhambi. Manake atakuchungia haki yako, anakupa dhambi kwa kuwa umetenda dhambi. Umefanya jambo la sala, Mwenyezi Mungu atakulipa thawabu yako. Sasa hapa kwa maana hii imamu huyu Adh-Dhahabi ye anachokataza pale, mtu yote atakayesema Mwenyezi Mungu amekaa au amesimama katika sehemu, amekaa amesimama kwa ajili ya jambo fulani, huyo kafara, amekuwa kafiri, amekuwa kafiri. Huyu ni Imamu Dhahabi, kitabu chake Al-Kabair. Ikiwa kama huna bwana Jamada, utaniambia mimi nitakupa kitabu hicho, ukurasa 157 kwa chapa kitabu changu. Nyinyi mna hivi vitabu vyenu vya kisasa, yawezekana ikawa hata neno hili pia haliko. Hivi vitabu vyao hivi uweza ukashangaa neno hili pia likawa haliko. Sawa? Sasa lakini kuna maneno yao hawa, kuna vitabu vyao wenyewe wametaja sio kidhati nini Imamu Dhahabi. Kwa nataka nini lakini ni kusubiri nayo. Yaani natamani sasa sijui alikuwa ni kusubiri nayo mpaka utaje kwa maana kuna wanasema ujue usilo mbakisha ni muangalie huyu atakapokuja atakujaje. Maana mimi pia najua hapa kwamba huyu, yani mimi nina nondo hizi nilizoziweka, kuna nondo nyingine ambazo akija tu, kwa sababu nishajua anapotaka kwenda. Hata vile alivyomtaja imamu huyu, Imamu Jailani, yale maneno ya Imamu Jailani hajakusudia yale pale, ataka niingie tu mzima mzima, alafu kuna kitu anataka kuja kuingia nacho. Sio kama simuelewi, Sasa na mimi namsubiri nacho hicho. Sawa? Mimi nimekwambia nitakutafuna hapa. Katika huyu ukenda katika huyu Imam Dhahabi kitabu chake Siyaru A'lamin Nubalai. Siyaru A'lamin Nubalai kataja taja maneno mengi tu. Maneno mengi tu kataja. Kwanza kasingiziwa singiziwa kwamba kataja sehemu kwa dhati yake, pia mwenye kakanusha. Manake yeye aliposimamia asema hii manake mawahabi wamechafua vile vitabu, mawahabi wamechafua vile vitabu. Mawahabi kazi yao kuchafua vitabu tu vya hivi vya kizamani zamani, chafua chafua sana na kuingiza mikono yao mule mawahabi. Wakamdai kwamba huyu Imam Dhahabi eti amesema sijui kwamba Mwenyezi Mungu yuko fauka al-arshi, hii tulioisoma hapa hii fauka al-arshi bidhatihi, fauka al-arshi bidhatihi, kwa Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake. Lakini yeye mwenyewe pia akaja akakanusha. Tumefahamiana? Asema kwamba huyu Imam Dhahabi mfano alipokuwa akieleza kwamba yule Yahya bin Umar yeye alipozungumza kwamba bal naqulu huwa bidhatihi ala al-arsh, huyu Yahya bin Umar asema sisi tunasema kwamba yeye Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake juu ya arshi, wa ilmuhu muhitun bikulli shay'in, na ilmu yake ni yenye kuzunguka kila kitu. Qala Dhahabi, Imamu Dhahabi, angalia amkanusha huyu Yahya bin Umar, sawa? Huyu Yahya bin Umar amkanusha. Nenda katika hiyo Al-Ulu kurasa 263. Asema Al-Hafidh Adh-Dhahabi katika kitabu chake hichi, baada an nukila qawlu Yahya ibn Ammar, baada ya kunakiliwa neno la Yahya bin Ammar alivyosemaje? Asema bal naqulu huwa bidhatihi ala al-arsh. Huyo Yahya bin Ammar maneno haya yalivyonakiliwa hivyo, sawa. Huyu akasemaje Imam Dhahabi? Asema hivi, qala Dhahabi, amesema Dhahabi, qauluka bidhatihi min kaisika, hilo neno hilo kwamba bidhatihi hilo ni katika ziada zako wewe umeongeza, haipo kwa namna hiyo, umeongeza wewe. Imam Dhahabi amwambia yule, umeongeza, hayapo maneno hayo. Tu pamoja mtu aende katika ile siaru, katika hiyo ya kitabu cha Imamu Dhahabi. Haya, mfano mwangalia hata huyu Imamu Ibn Hajari Al-Asqalani, hii ni faida tu, lakini pale naona kama hajataja, sio? Imamu Ibn Hajari Al-Asqalani kuna hadithi ambayo ni sahihi kabisa, asema hivi, alikuwa akisherehesha hiyo hadithi inayosema katika tafsiri yake, alikuwa akisherehesha hiyo hadithi inayosema inna ahadakum idha qama fi salatihi, haikosoe na hiyo basi, maana alikuja juzi ubwana akakosoa ile hadithi ile la habitu ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu mtu atapomokea juu ya lau dallaitum rajulan, sawa, ile alikosoa akasema hadithi ni dhaifu. Ile sasa ina milolongo mingi. Kusema dhaifu kwanza sio kwamba haitoki kwa mtume pale, kuna mambo mambo tu ambayo ni riwaya fulani zilikatika kwa huyu Al-Hasan al-Basri, zilikatika basi yao ndio kaonekana kana kwamba ni dhaifu, lakini ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tupo pamoja. Sasa huyu imamu, huyu kwanza Imamu Dhahabi waona tayari nishamkomesha naye, sio eh? Imamu Dhahabi nimemkomesha naye hapo. Tuko pamoja? Imamu Dhahabi yeye mwenyewe msimamo wake haukuwa huu aliodai yeye, msimamo wake ni Allahu mawjudun bila makani.
Ndio msimamo huo. Ndio maana hataki ile kwa dhati, hataki. Hata kama kesha ikataa dhati uko juu kwamba dhati ni ziada wala haipo, tayari wewe unamuelewa nini? Tayari ukashamaanisha kwamba huyu hayuko huko. Na ndio maana hapa akasema walau qala inna Allaha jalasa au qama kafara. Tu pamoja. Na tuna maneno mengi ya Imam Dhahabi, sio kama alikuwa pia ni hayo, yako mengi sana. Ukienda hata katika Siyaru A'lam Nubala juzu ya 19 utapata. Huyu Imamu Ibn Hajar al-Asqalani kuna hadithi anasema hivi, inna ahadakum idha qama fi salatihi fa innahu yunaji rabbahu au inna rabbahu bainahu wa baina al-qibla. Alhadith, hadithi ni ndefu. Sawa. Asema mtu atakapokuwa anaswali, mtu atakapokuwa anaswali kwamba idha inna ahadakum, hakika mmoja wenu, idha qama fi salati, atakaposimama katika swala yake, fa innahu yunaji rabbahu, hakika yeye ananong'ona na Mola wake, hakika yeye ananong'ona na Mola wake. Au inna rabbahu, au hakika yule Mola wake, bainahu, yupo kati yake, wa baina alqibla, na kati ya qibla. Qibla ni wapi? Si huku Maka, si ndio qibla? Tuelekea kaskazini, sio? Sasa asema au inna rabbahu, mtume huyo, hakika Mola wake, bainahu wa baina alqibla, yupo kati yake na kati ya nini? Ya qibla. Ina maana Mwenyezi Mungu yuko wapi? Kati yetu, kati ya wewe unayeswali na kati ya nini? Ya qibla. Swali litakuja tena bwana jamani, kwani Mwenyezi Mungu yupo kati ya huyu anayeswali? Na hii hadithi hii sio dhaifu. Mwenyezi Mungu yupo kati ya anayeswali, kati ya anayeswali na qibla, au Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi? Na ile ulivyoifasiri kwamba ile malaika ile wa huwa alqahiru fawqa ibadi, swali bwana pia liko pale pale. Malaika hawakai juu ya arshi, na wewe umetuthibitishia Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, malaika wanaishi mbinguni. Na wewe kwa madai yako mwenye, na wewe pia madai yako umesema mwenye malaika wanaishi wapi? Wanaishi mbinguni, wanakaa mbinguni. Na Mwenyezi Mungu ukadai kwamba yuko juu ya nini? Ya arshi. Swali litakuja tena, kwani Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi au Mwenyezi Mungu yuko juu ya malaika? Vile vile tunakwenda tu. Mimi ibadi nilivyotafsiri khalqi kwa viumbe, wewe ukaniona kana kwamba sijui kitu, ukasema jiendea tu poyoyo kabisa, ukasema ukazungumza kwamba najiendea tu. Sawa, najiendea. Nataka wewe ulionyooka hiyo barabara yako, naomba uniambie kwamba kama hiyo ibadi hiyo ni malaika, sasa Mwenyezi Mungu yuko juu ya hao malaika ambao wanaishi mbinguni. Maana ile ukitoka mbingu ya fata arshi, alafu ndo Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi. Sawa. Sasa swali, na malaika wako hapa chini ya nini? Ya yuko kwenye mbingu, fanya kwa mbingu ya saba, tufanye hivyo. Juu yake na maana kuna arshi juu ya malaika sasa. Alafu baada ya arshi juu yake ndo kuna nani? Ndivyo alivyotudai hao. Swali litakuja bwana Jamada, je, Mwenyezi Mungu yuko juu ya mbingu, yuko juu ya malaika ama yuko juu ya arshi? Hilo jawabu twalitaka sana hii. Na hapa pia utuambie tena kwa hadithi hii aliyozungumza Mtume kwamba Mwenyezi Mungu yupo kati ya anayeswali na kati ya kibla. Je, Mwenyezi Mungu yupo kati ya anayeswali na kati ya kibla au Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi?
Haya, naona tumeongea kwa mwisho, maana na mtindo hajibu maswali. Yeye hayajibu maswali, wewe hujachunguza.
Hajibu
Si mtu mwenye kujibu, na wale waliokaa nao wale washindwa kuuliza, mbona au kuna maswali kayatoa, mbona huyajibu? Kwa sababu hata hizo klipu tulizozisikiliza hakuna swali ambalo hapo uliuliza akalijibu, ulimuuliza ile swali.
Kajiende asema wao wasualu anhu bida. Sasa basi tutafanya jambo, yaandikeni ya maswali, mwe na kalamu mnaandika maswali. Ninapopita kwenye swali nyewe ulizeni, hakuna swali ambayo akajibu yoyote katika wao, so huyu tu, yoyote, hata shehe wake hawezi akalijibu swali hilo. Haya maswali yote hata shehe wake hawezi akalijibu, na wala hakuna oh, mtoto mdogo si nini. Hii ni dini, hamna cha mtoto mdogo, hii ni dini bwana. So ushindwe kujibu bwana, uje sema mtoto mdogo kafanyaje? Mtoto mdogo, wewe ni mtu mzima, mbona waparamia mabwana wakubwa? So mjibu Mohamed Bakari wewe. Wewe Mohamed Bakari wamfikia kiumri wewe, si yakuzaa wewe, si yakuzaa wewe.
Kwamba wewe ndio una haki ya kuwajibu mashehe zetu kina Muhammad Bakari al-Burhani, wewe ukijibiwa mtoto huyu hana adabu. Kwa namna hiyo nitakuwa kweli sina adabu. Kama wewe ulipokosa adabu, na mimi vile vile nitakuwa sina adabu kwako wewe. Kwamba wewe ukijibiwa nkosa kwa kuwa mimi umri wangu mdogo, yule Muhammad Bakari akijibiwa ni sawa na wewe. Wewe una ukubwa gani wa kumfikia Muhammad Bakari al-Burhani? Sasa hii mtakuwa na nani mnaandika, alafu tumuulize huko mwisho, sawa? Alafu utaona wanaume wanavyopita katika maswali yako wanavyokujibu, sio kukimbia kimbia maswali. Wewe unaulizwa swali unatakiwa ujibu. Sasa nataka nikuonyeshe wanaume namna wanauliza maswali yake 10. Mimi naona machache, angeongeza hata kama ni 10 mengine. Hakuna swali ambalo halijibiki hapo. Haya, Ibn Hajari al-Asqalani katika sherehe yake hiyo akasema hivi katika Fathul Bari yake, azungumza hivi, wafihi ai alhadith, na pana ndani ya hadithi hiyo arraddu ala man zaama annahu ala al-arshi bidhatihi. Au Ibn Hajar al-Asqalani huyo. Alafu tunakuja niambia mimi eti ni mropokaji. Mropokaji wewe, mropokaji ni mimi hapa. Ibn Hajar al-Asqalani asema wafihi, na pana ndani ya hadithi hiyo arraddu, kurudisha majibu, radi yenye kuunguza juu ya mropokaji Jamada, ambaye ala man zaama annahu, juu ya yule ambaye anadai, annahu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala al-arshi bidhatihi, yupo juu ya arshi kwa dhati yake. Mimi utakuja niambia naropoka hapa? Hii ni maneno yangu au ni maneno ya kina Ibn Hajar al-Asqalani hapa? Jamani, wewe vipi bwana? Jambo unalo wewe bwana la kuropoka, alafu wajanisingizia nalo mimi. Haya, sema kuna kurudisha majibu, kuna kumpiga radi, kuna kupiga radi juu ya yule ambaye anadai kwamba Mwenyezi Mungu, yani zaama anna Allah, anadai kwamba Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, ala al-arshi bidhatihi, yupo juu ya arshi kwa dhati yake. Tuko pamoja? Vimeleka hapo lakini. Yaani Ibn Hajar al-Asqalani pia naye akanusha, sema hadithi hii kwa wale ambao wenye itikadi mbovu kama kina Jamada na genge lao pale. Sawa eh? Hii itikadi hii wewe Mwenyezi Mungu juu arshi. Hadithi hii Ibn Hajar al-Asqalani asema hii inamrudishia majibu Jamada ambaye anadai kwamba Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi kwa dhati yake. Manake amaanisha Mwenyezi Mungu Allahu la makana la, Mwenyezi Mungu hana mahala. Ndicho maana yake, ndio kinyume mafuhumu mukhalafa kwa hivyo tu. Mwenyezi Mungu hana mahala, kwa sababu Ibn Hajar hawezi kuwa na itikadi mbovu akaitakiri Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi kwa dhati yake, alafu yuko juu, yuko baina ya anayeswali na kati ya kibla kwa dhati yake. Hawezi kuwa na itikadi hiyo. Ndio maana nasema wafihi raddu ala man zaama anna Allah subhanahu wa ta'ala ala al-arshi bi dhatihi. Hadha waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu, wassalamu ala man ittaba'a al-huda.